Wewe fundi naifanya haraka nisije nikaonekana nimetoa limbwata bure.
Ungekuwa unataka kuwahi ungewahi jana mwenzangu.
Mwenyewe naumia bwana.
Tulia, majitu mwenyewe mna mavichwa makubwa afu nataka kuwahi kuondoka. Shida gani?
Kuna huyo ustazi linaomlinda vazi kuzini kwake kwanza yeye hawazi. Kuna huyo kijana anatembea na mshangazi, umri wake sawa na wake mzazi. Yani da, kuna vitu bwana vinasikitisha. Kuna huyo mzee anatoka na binti wa chini lake lika, sababu ya ugumu wa maisha, hali ya nyumbani inatisha. Binti akakubali
Mrembo. Asalamu alaikum.
Amina, mbona unizuia kwenye njia yangu? Napita huku napita huko huko unakopita mimi. Haya, niambie unatakaje?
Mrembo. Mshangazi mwenye manyama nyama yake. Vitu vyangu kabisa yani. Yaani kwanza tuachane na hayo. Yaani kiufupi nimetokea kukupenda.
Yaani kwa muonekano wako nilitegemea utakuwa mtu wa heshima, usingeweza kuropoka vitu vya kipumbavu kama hivyo. Ha? Wewe leo si Ijumaa na umetoka msikitini kabisa. Vipi? Eh? Wewe. Hem, naomba ujiheshimu. Alafu masuala ya kupalamiana palamiana utakuja kupigwa njiani. Haya.
Binti, kuna sura za kuchezea watoto wa watu, kuna sura ambazo sio za kuchezea watoto wa watu. Mimi nina msimamo.
Mwenye msimamo ukawa wewe. Kwanza muangalie vile miwani yenyewe imetengana na sura yako. Hilo kanzu limetafuna na ng'ombe, sijui umeliinua tu. We mwehu nini? Kwanza achana na mimi.
Binti, ushachezea bahati. Yaani watu wengine huwa yani wanakosaga bahati hivi hivi yani. Hii ndio vitu vyangu kabisa yani. I say. Sio ile mishangazi mwenye minyama nyama, yani mtu unalikumbatia yani kama umekumbatia yani gunia la mahindi yani. Yani kwanza hata siendani nayo yule mshangazi yani. No. Yaani vitu kama hivi jamani. I say.
Kuna hao vijana hawana kazi ya kufanya, kazi yao umbea, wanawaza kusutana.
La haula wala quwata.
Kuna hao vijana hawana kazi ya kufanya, kazi yao umbea, wanawaza kusutana.
Yaani msaluni kwangu kuna watu wa ajabu, yaani wanakuja watu wa ajabu. Sioni.
Waajabu wakoje?
Yaani hao watu wa ajabu. Yaani nywele zake zinaanzia huku. Hata kusuka kama masepetu.
Hey.
Ukimwelekeza hivi hafanyi, hataki, anataka kama masepetu.
Jamani.
Ukimtoa kibakuli.
Haya. Yaani ninapotamani kuongea huku nawaangalia.
Ah, bonge. Ah. Bonge udugu wangu. Ah, udugu.
Ehe.
Wewe mwenyewe hata ukinuna, hata ukipaka losheni ung'ai, upake majivu ung'ai, sura yenyewe imekukauka.
Una lipi tena leo?
Na wewe nani? Tofautisha kati ya sura na uso.
Huo ni uso dada.
Udugu wangu.
Alafu acheni nani wateja hawa.
Kumnani wateja nini? Mteja huo kwio. Ah, nani hapa mteja? Unaona wateja hapa kina nani?
Wateja wangu wananiingizia hela.
Wanakuingizia, watakuingizia na vingine shoga yangu. Udugu. Vipi naye kibonge uko nachemka?
We acha tu ndugu yangu, natamani nitoke humu ndani maana nilionayo.
Hebu yatoe. Ndio maana nakupendaga.
Taratibu dada, taratibu.
Wewe naye nini na nyinyi?
Subirieni basi tusikilize ubuyu.
Na we tulia huko, umeolewa na kimzee kidogo. Cha kwanza usipozingatia unaibiwa dada.
Baba, ukiona pesa hapa mjini unachukua chochote unachokitaka.
Ah, unajikuta mama wa sasampa.
Anataka shopa.
Unalo. Hata kama wewe unataka.
Hebu kaa kimya tupate vya moto moto.
Lakini naona hamzingatii bwana ni ushindi.
Wow, ushone dada na kiwembe.
Tunyime chakula la sobuyu.
Ah,
Cha kwanza.
Sasa ndo mnyamaze.
Ah, nakusikiliza.
Mimi nautamani.
Kaeni mkawapu.
Hivi nani anamjua ustazi?
Ustazi yule Ustazi Juma.
Huyo huyo kama wamusoma.
Ustazi Juma kamsoma. Ah! We!
AKA Ustazi Miwani.
Ka Ustazi Miwani.
Yaani natamani dada antoe humu.
Vipi? Anajikutaga anaswali swala tano.
Sioni raha, hebu angalie.
Vipi tena? Ah, huo ubuyu utakuwa unapoa bwana.
Ngoja. Ngoja.
Ah.
Dada kuwa huru.
Bwana, mimi mwenzenu nilijua maostazi ni watu
Ah, atakuwa anatoa ubuyu wa baridi.
Swala tano.
wenye heshima zao jamani.
Kama Juma.
Na waheshimu na waogopa. Maana yule akwambia akikalia hivi akakusomea ile albadili.
Unabadilika kuwa kitimoto shoga yangu.
Mimi nimeona, lakini leo nimeyashuhudia.
Tunakula.
Mpo ustazi wa kunitongoza mie?
Tupo. Hey, astaghfirullah. Ustazi huyu huyu.
Huyo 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 wa kusoma.
Ustazi Juma. Swala tano.
AKA Kimiwani kakutongoza. Hey.
Kwamba muamini au
Kuna wanaume na magumegume.
Ustazi yule swala tano.
Sasa nyie kipi cha ajabu kwani kutongoza huyo na
huyo huyo.
Kila siku akija hapa enda
maajabu?
Afu
kuswali.
Eh.
hebu msikilize naye huyu, unamtetea nini?
Kupata kwa mwezi.
Sio namtetea mtu chagua
Jamani.
Wewe endelea kusuka vya kwako vinaliwa.
kama kampenda.
Sikiliza nikwambie, usichokijua huyu ni mama mchungaji, ndio maana anaongea hayo.
Mama mchungaji wa wapi shoga yangu?
Mimi najua kabisa kuna sehemu ya sample.
Oh. Yaani anaonga sadaka huyu kama hujui.
Hilo nalo neno ndugu yangu.
Kama mnataka na nyie mje nionge hizo sadaka mje.
Wa kumuonga hapa ni nani? Unaweza kunilisha mimi?
Unaweza ukanionga.
Nyinyi na umbea wenu.
Nyinyi na umbea wenu nini?
Udugu. Mnajifanya udugu kumbe mnaleta umbea.
Hapa kwenye saluni unadaiwa, ukija unakopa, unategemea sadaka Jumapili ndio uje ulipe.
Wewe mbona kama unamtetea wewe?
Hata mama kwa na heshima.
Eh?
Majitu mengine sijui yakoje.
Watumishi wa Mungu hawasemwi.
Eti hawasemi.
Hawasemi tunayaona, ndio maana tunasema.
Au unataka kuchukua maneno yetu upeleke ushuhuda?
Vipi huyu?
Nimeshajua. Yaani huyu na shehe lao moja. Hawa wanatongozana kweli hapa.
Sikilizeni niwaambie.
Sasa mimi ndo
Hawa naona kabisa. Kwanza wewe angalia, huku tatu na kule tatu. Mimi nawashtukia.
Mimi nakwambiaje?
sikilizeni niwaambie.
Hapa.
Watumishi wa Mungu wanaosambaza neno la Mungu kuambia watu hawasemi. Usikute huyu dada alikuwa anahubiriwa huko. Sasa wanamtaka.
Umepiga mswaki kwanza? Umepiga mswaki?
Nimepiga.
Eti anahubiri.
Hajapiga.
Halo.
Udugu halo.
Jamani na hapa na hapa.
Sikia sasa. Hey, jamani
Hey.
Halo udugu wangu.
sasa sikia niwaambieni, ngoja niwaambieni ukweli.
Dada, saluni yako ina watu wa Mbeya.
Wewe sikiliza. Nyie ndio mnatoa ushuhuda makanisani. Watu wakikaa vibarazani tu, eti mchungaji wamekuja wachawi wamezubaa. Watu wasikae kibarazani kwako.
Si ndio hapo?
Kunguru akipigwa mang'ata kashindwa
Hili nalo
Vipi huyu?
kupaa.
kama alijielewa.
Leo maji yamefanya kazi.
Dada, hebu bora niache tu nitakuja kumalizia siku nyingine maana naona hapa
Jamani, mnaona? Mnaona?
Unaona nini?
shetani yuko
Yamemgusa!
Mnaona mnanifokea
kazini.
Yamemgusa.
Yamemgusa.
Amemgusa.
Yamemgusa.
Sikilizeni niwaambie.
Siwezi kukaa kwa watu.
Hey!
Sikilizeni niwaambie.
Kimemlamba.
Mwe mnaenda kuongelea huko mambo yenu.
Siwezi kukaa kwa shetani.
Wewe na wewe nini?
Sasa na wewe
Wewe
Ni mizaha kabisa.
sikiliza. Wasikilize hawa. Wasikilize hawa nakwambia.
yeye akija mwenyewe tunakuchamba, tunakuchambua, tunakupikia mchele.
Kazini kwako.
Alafu
Dada unenepe, unenepeki.
Naombeni muondoke.
udugu, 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 udugu.
Umening'iniza vinyama kama
Mungu wewe.
Unajua huyu tunamwacha alivyokondeana hivi atufukuza sisi hapa. Kwani sisi hatujui unatoka na bwana rafiki yako? Tutatoa siri zote.
Dada samani.
hapo ukimfokea mwenyewe atazimia.
Shetani yuko hapa.
Kwa hiyo anataka ajenge, tuondoke udugu wangu.
Tuondoke udugu wangu.
Halo.
Halo, udugu.
Hey, udugu jamani.
Ah, kitimoto. Ah, kibonge kitimoto hata ukinuna dada umesuka utumbo.
Hey.
Utumbo wenyewe una shombo muone ka samaki.
Twende udugu.
Kanajikuta kasamaki nguva kazuri saluni yenyewe baya. Umeongwa na sio muda mrefu tunakuja unafukuzwa kodi. Hilo unamnunia nani?
Jamani, kumbe kuna wanaume wa Mbeya.
Wanaume wa Mbeya nyinyi.
Ya kweli shogangu, mbona kama limekushuka na wewe?
Wewe lazima nishuke. Wanaume gani hawa kweli?
Kabisa umenywea hivi na hujui kuongea.
Naenda dada, naenda.
Dada nenda jamani, wewe mama mchungaji. Mama mchungaji.
Naenda.
Lakini unaona wewe, afu wewe ndo chanzo. Dada, naomba unipe hela yangu uondoke. Lipa hela yangu uondoke. Nini?
Kwani hapa shida hela?
Umenifukuzia mteja. Shida ni hela.
Nakuuliza shida hela hapa?
Shida ni hela. Nilipe hela yangu uondoke.
Kwanza nilichokigundua, kuna vya ukweli wale wamevileta hapa.
Hata kama wewe vinakuhusu.
Yaani maana nimeona kabisa shu mama umeshuka.
Wewe vinakuhusu. Nilipe hela yangu uondoke.
Hata kama vinihusu.
Nilipe hela yangu uondoke.
Nakupa.
Sije kama haya nipe.
Subiri nitumie kwenye simu wewe vipi wewe?
Paka utumie. Jamani, nitakupiga kelele za mwizi. Naomba unilipe hela yangu uondoke.
Nita kelele mwizi, mimi nimeshikilia nini hapa wewe vipi wewe?
Nilipe hela yangu uondoke.
Dada nyamaza.
Hivi huyu umuone?
Mimi nawasikiliza.
Useme unatusikiza ujue.
Sasa wewe unakujaje bila hela dada kusuka?
Hebu mtoke humu ndani, mtoke.
Wewe umeniona mimi sina hela wewe.
Shogangu umeshindwa kulipa kumbe. Oh, udugu!
Naam.
Ana hela.
Halo, udugu.
Oh.
Ana hela.
Tumekaa mlangoni ya kazani tumeondoka bwana, sisi wanaume gani waambia? Wanaume waambia si ndo TBC.
Mbwe. Habari ya mtaa.
Sasa mumsaidie mwenzenu kulipa
Oh. Tumlipie nani?
Mlipieni jamani.
Mwili ka kitimoto.
Mlipieni shoga yenu.
Si shoga yenu?
Mwili ka kitimoto.
Au sio shoga yenu?
Mtoto kajazia, ana Kulika umbea umekuja wenyewe, kumbe
Kumbe hana hela.
Sasa na nyinyi mbona siwaelewi? Tukiwa hapa si tulikuwa pamoja mimi na nyie.
utuelewe hiyo na nani lini
Na nani? Ili iweje? Saa ngapi?
umenenepeana mamangu, kumbe hela una.
Sasa dada,
Dada, fanya hela watu uende.
Ah, lipa hela. Afu naye mtoto wa mchungaji rudi ukasalishe huko.
Wewe umeona leo ni siku ya ibada.
Si umeona siku ya ibada babako huko anahangaika, unakuja huko.
msipatishe watu dhambi.
Zamu yake.
Mama mchungaji mmemtia dhambi hapa, mmemtia nusu mpaka kaondoka na mtoto wa mchungaji.
Basi sasa
Mpaka malaika huyu.
Uzambi wewe ndo unazijua leo. Wewe kutoka na bwana wa mtu sio dhambi. Afu hili nitalishikilia mpaka nione mwenyewe amejua.
Wewe mlipie mwenzio muondoke.
umlipie nini? Hata kubadilisha mada, unatoka na bwana wa rafiki yako.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini?
Tunalipua.
Tunalipua.
nikitaka natembea na baba.
We lipa dada, tuondoke, lipa. Nataka tuone ukilipa.
Lipueni, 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 lipueni.
Tulipue nini? Lipa hela ya watu.
Lipueni, lipueni, lipueni.
Hilo anakimbia wewe, mshike huyo.
Mimi nachoka.
Mimi nachoka kukimbia.